Wananchi wanataka kujua kinachoendelea kuhusiana na mradi wa ujenzi wa daraja hili, lakini kama binadamu imenisikitisha kwamba mkandarasi ananizuia kupiga picha.
BMG pamoja daima.
Haya mtazamaji, leo tuangazie ujenzi wa daraja la Mabatini pamoja na upanuzi wa barabara hii ya Nyerere. Eneo ambalo nimesimama ni Sinai, na kama ambavyo huwa siku zote nasema kwamba maendeleo huwa yanakuja na tabu zake. Huu mkeka ambao unautazama hapa majira haya ni ya asubuhi, unaanzia hapa Sinai na mpaka kufika Nata, basi habari utakuwa nayo. Wakati na rekodi video hii ni majira ya saa 1:30 asubuhi. Twende tuangazie mradi huu ambao tayari umekwisha kuanza na inakadiriwa kwamba muda wa ujenzi ni siku 365 na mkandarasi ni kampuni ya Nyanza, lakini pia project manager ni regional manager kutoka ofisi ya TANROADS mkoa wa Mwanza na mwajiri ni chief executive kutoka pia TANROADS. Na hii ni project ya ujenzi wa daraja la Mabatini ambalo linatekelezwa hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa JB Pazo, unaitazama BMG Online TV. Kama ambavyo nakwambia majira ni ya saa 1:30 asubuhi. Nataka tutembee kutoka hapa Sinai twende mpaka eneo la mradi ambapo daraja la Mabatini linajengwa. Hili daraja la Mabatini ndilo ambalo siku zote huwa nakwambia adha zake zinataka kufanana na daraja la Mkuyuni. Mvua ikinyesha hapa huwa ni patashika kweli kweli. Tutembee sote pamoja mtazamaji kutoka hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, bado naendelea kukuletea hali halisi kutoka hapa Mwanza, namna ambavyo majira ya asubuhi hali inavyokuwa. Kama ambavyo nimekueleza, hapa ni jijini Mwanza, barabara hii ya Nyerere. Kuna mradi wa ujenzi wa daraja la Mabatini. Sasa kutokana na kwamba magari hayawezi kupita tena katika daraja hilo na njia imechepushwa kupita pembeni, so mtazamaji, kuanzia hapa ndipo ambapo upanuzi wa barabara kwa awamu hii ya kwanza unaanzia. Ni kama mita 500 kutoka hapa hadi eneo ambalo daraja lipo, na mkandarasi tayari amekwisha kutoa ile lami ambayo ilikuwepo kwa ajili ya ujenzi wa lami mpya. So tuendelee kutembea tuweze kuona hali ilivyo. Kubwa zaidi hapa, kutokana na ujenzi huu, majira ya asubuhi kuanzia saa 1 huwa ni jam kwa magari ambayo yanaingia katikati ya mji. So mtazamaji, kama ambavyo unaona hali iko namna hii. Hii ndio hali halisi kwa jiji la Mwanza majira ya asubuhi. Nadhani bila shaka kutokana na foleni inavyokuwa kubwa namna hii, basi bila shaka itasaidia pia mkandarasi kuongeza kasi kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kwa kasi inayohitajika ili kuondoa adha hii ambayo wananchi wanaipata majira ya asubuhi. Hali huwa iko hivi majira ya asubuhi, magari mengi yanaingia katikati ya mji, lakini pia jioni magari mengi yanakuwa yanatoka katikati ya mji. Hali inakuwa namna hii. Tuko sasa jirani kabisa na daraja, eneo la Mabatini. Tumetoka Sinai, tunakaribia kuingia eneo la daraja. Mtazamaji, tunaendelea kutembea kukuonesha kinachoendelea. Hii ni sehemu ya upande mmoja wa upanuzi wa barabara hii ya Mabatini hapa jijini Mwanza. Bila shaka nigeuke tena na upande wa pili tuone hali iko namna gani. Hali Iko namna hii mtazamaji, kwa upande huu wa pili, upanuzi wa barabara hii ya hapa Mabatini kama ambavyo unaona kwa upande huu. Upande huu uko namna hii, panua barabara kwa njia nne. Hapa napo baadhi ya nyumba zilipigwa nyundo kama ambavyo unaona mtazamaji. So unaweza kuwa unaona hali ilivyo kwa hapa upande huu wa pili, ambapo tayari mkandarasi amekwisha kuweka moram katika kipande hiki. So kwa magari yanayoingia mjini yakifika hapa yanakata mkono wa kushoto, yanaingilia kilipo kituo cha mafuta cha Olympic Mabatini, kwenda kutokea kanisa la SDA Mabatini na kurudi lami Mabatini na kuendelea mbele zaidi. So hali iko namna hii mtazamaji. Hapa ndipo daraja la Mabatini lilipo na limekwisha kuvunjwa kwa ajili ya ujenzi zaidi. Mtazamaji, mimi nataka nijaribu kuvuka hapa kwa miguu nimtafute, labda kama naweza nikampata mkandarasi akaniambia kidogo nini ambacho kinaendelea hapa hivi sasa. Mtazamaji, pamoja na kwamba nimefanikiwa kufika katika eneo hili la mradi, mkandarasi akasema bana, hapa huwezi kufanya kazi bila kuwasiliana na mwajiri ambaye ametuajiri ambaye ni TANROADS. Ikanilazimu kuwasiliana na meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, akanipa idhini ya kuendelea na majukumu, lakini bado msimamizi wa hapa akasema huwezi kupiga picha. So hata hizi picha nimezipiga tu kwa kutumia ufukunyuzi. Upatikanaji wa taarifa wakati mwingine ni changamoto mtazamaji. So hii ni baadhi tu ya mabomba, kwa sababu eneo hili kulikuwa na mradi mkubwa wa maji, bomba kubwa la maji linapita hapa. So hii ni mabomba kwa ajili ya kuweka sawa miundombinu ya maji. Sawa. So hapa ni Mabatini, kama ambavyo tunaona mradi unatekelezwa hapa. So nilikuonesha pale awali kwamba magari yanayoenda mjini yanapita wapi, lakini yanayotoka mjini yakifika hapa Mabatini yanaingilia upande huu, yanaingia hapo. So hali iko namna hii mtazamaji. Hali iko namna hii. Nikushukuru sana kwa kufuatilia BMG Online TV. Mimi naitwa JB Pazo. Niseme asante sana kwa kufuatilia. Niseme asante sana kwa kufuatilia. Lakini katika siku ambayo pia sijapenda ni leo, kwa sababu wananchi wanataka kujua kinachoendelea kuhusiana na mradi wa ujenzi wa daraja hili. Lakini kama binadamu imenisikitisha kwamba mkandarasi ananizuia kupiga picha, kwamba lazima apate idhini kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Nikiwa site nikampigia meneja, nikamwambia meneja, nataka kurekodi hapa ili wananchi wapate updates za ujenzi wa daraja hili. Meneja akaniambia unaweza kuendelea, lakini bado mkandarasi aliniwekea ngumu. So bado kuna changamoto kwenye access to information. Watu wengi bado wana changamoto sana kwenye utoaji wa taarifa.
Mimi naitwa GB Puzzle, BMG Online TV ndo ambayo ulikuwa unaitazama. So wakati natoka Mabatini nitakuonesha mandhari kutoka hapa Mabatini kwenda katikati ya mji, hali ikoje. Endelea kufuatilia na asante kwa kutazama.
Anataka kuleta maringo.
BMG, pamoja daima.